Sini za mchezo malizika, Simba ile ya maziwa na asali na siagi tumeanza kuiona hapa katika uwanja wa KMC Mwenge, Dar es Salaam, ambako leo mnyama alikuwa na mchezo mzuri sana, na tumeanza kuona usajili mpya dirisha dogo ukianza kufanya kazi. Wachezaji waliosajiliwa wameanza kuonyesha balaa lao. Anicet Oura, what a player! Mchezaji anaondoka katikati ya uwanja hadi golini, sio mchezo. Libasse Gueye, what a player! Na ile goli alilofunga Libasse Gueye usipime, bonge moja la goli, alipiga shuti la mbali kwelikweli, goalkeeper Mutombola angejaribu kutikisika tu sindano ingevunjikia, lakini tazama uwezo wa Mwamba Lusaka, namna ambavyo ametuliza timu kwa siku ya leo. Tazama Rushine Rock kwenye ubora mkubwa katika eneo la ulinzi, tazama eneo la ushambuliaji pale, Selemani Mwalimu akifunga bao kali sana, uwezo mkubwa sana, yani uwezo wa mchezaji mmoja mmoja leo tumeuona, na inawezekana kwa sababu sasa wameanza kupata nafasi ya kucheza pamoja, lakini pia wamecheza na KMC, timu ambayo inaburuza mkia katika mechi walizocheza 14, leo ikiwa mechi yao nyingine tena hapa wanapoteana. Kwa hiyo ilikuwa ni dhahiri kwamba wangeleta changamoto, lakini lazima tu wangefungwa na Simba. Mimi nakumbuka kama mtu atasema KMC ni vibonde, akumbuke pia walicheza na Yanga na Yanga walipata mabao yao kipindi cha pili kwa mbinde kweli kweli. Tena KMC walao walipata hata bao moja la kuvutia machozi katika mechi ile iliyopita, kama unakumbuka, dhidi ya watani wa Simba Young Africa. So leo mnyama ameonyesha ubora wake, kikosi kimeanza kujipata na tumeona pia mabadiliko yaliyofanyika. Semfuko Charles Daudi ameingia nafasi ya Yusuf Kagoma na bado ameonyesha ubora wake pale, lakini pia Nabi Kamara tumemwona ameingia ndani, Elie Mpanzu pia Kibisawala ameingia na pia tumeanza kuona, lakini Elie Mpanzu bana, hii sasa ni wake up call kwake kwamba anakula mkeka, Anicet Oura anazama ndani na Anicet Oura amechukua nafasi ya Elie Mpanzu Kibisawala ambaye mara zote amekuwa akicheza na akipewa nafasi ya kuaminiwa, lakini imagine leo ameingia dakika za jioni sana, dakika ya 70 na kitu huko, wakati wenzake kina Libasse Gueye wako ndani, lakini pia Anicet Oura yuko ndani. Lakini leo tumeona pia Ino Josip Loemba akichukua nafasi ya Morris Abraham, what a player, mchezaji ambaye ameingia na akaanza kuonyesha vitu vyake uwanjani, anapiga mashuti ambayo anatengeneza nafasi na create chances. So Simba hii kama vile imerejea na labda pengine tuone wacheze mechi mbili, tatu, nne wachezaji wakiwa pamoja namna hii, tunaweza tukaona ile Simba ya miaka ya kina Patrick Uchebe Aussems ikarejea, kwa sababu Simba kuna kitu ambacho kilikuwa kimelose. Kwanza ni ile namna ya ku create chance and chances creation, lakini vile vile pia wachezaji kujituma uwanjani, lakini pia ile chemistry, kwa maana muunganiko, ni kitu ambacho pia ilikuwa changamoto sana kwa Simba. This time kuna wachezaji ambao wana uwezo wa kuamua mechi, hata kama mechi inaweza ikawa ngumu ikakamatwa, basi kuna wachezaji ambao wanaweza wakajitoa muhanga. Mfano bao la Libasse Gueye ni bao la alilojitoa muhanga, bonge moja la pasi anapokea anafunga bao. Lakini Chama Clatous anaendelea kuituliza timu ya Simba, yeye ndo anaendelea kuwa father, godfather, namna ambavyo anachezesha timu, hataki mzaha, ana deserve kabisa kwa sasa kuwa baba yao, kwa sababu yake uwanjani timu inacheza bila mashaka yoyote. Akiwa uwanjani anaonyesha uwezo wake kwa uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo kwangu nafikiri ni kitu kikubwa. La KMC bana wanapata kadi nyekundu, Umeme Castro analambwa umeme na hii mara baada ya kucheza foul na pia akibisha bisha pale mwamuzi Ahmed Arajiga akampa umeme, lakini yote kwa yote watakuwa pungufu kwa sababu tayari amekwisha shindwa kuhimili mchezo. Na leo KMC amekutana na kitu kizito sana, kitu kizito sana kwa sababu kwanza amekutana na Simba yenye hasira kali sana. Kumbuka kwenye alama Simba walikuwa na alama chache sana, na leo walau wanasogea sogea na wao kuna kitu cha tofauti ambacho wamekiongeza. Kumbuka walitoka kupoteza mechi dhidi ya Azam, akatoka sare mechi yao iliyofuata dhidi ya Mtibwa Sugar iliwaondoa kabisa kwenye ramani ya kusema kwamba sasa pengine mnyama unaanza kumuondoa kwenye zile mbio kutokana na kutoa hiyo sare, lakini pia kupoteza mechi moja. Lakini wachezaji waliokuwepo walikuwa hawajitumi uwanjani. Kina Joshua Budo Mutale alikuwa haonyeshi ubora wake, Dese Mukwala alikuwa anakosa magoli, lakini tazama pia kina Bajabiri Starboy bado alikuwa hajaanza kurejea uwanjani, bado alikuwa kuna shida kweli kweli, lakini this time around Simba inakosa nyota wao muhimu Alassane Maodo Kante ambaye leo ni mechi yake ya tatu anakosa huu mchezo kadi nyekundu aliyoonyeshwa, lakini pia no, sio kadi nyekundu, adhabu aliyopigwa na bodi ya ligi na kamati ya saa 72. Lakini pia ilikuwa ni mechi dhidi ya Azam, lakini pia mchezaji wa kuitwa Mwamba Jonathan Sowah naye anakosa mechi yake ya tatu. Kwa wamekosekana wachezaji muhimu, lakini bado tumeona ubora, na tulikuwa tunamwambia kocha Steven Barker kwamba Kibu Dennis Ingawa tayari amekwisha agwa na Simba, sio mzuri sana kucheza kama namba 9. Why usimpe Selemani Mwalimu nafasi ya kuanza kama central forward, kama typical number 9 ambaye tumejua ubora wake tangu akiwa katika vilabu vidogo, baadaye akaenda zake Singida Black Stars, baadaye akaenda zake pale Fountain Gate. Kwa hiyo utaona ubora wake, na leo tumeona mikimbio yake ilikuwa inasadifu kwamba huyu ni namba 9 bora. Alikuwa anaingia ndani ya box, anajaribu mashuti ya mbali, lakini pia amefunga goli. Lakini angalia namna ambavyo anatengeneza link up ya timu pamoja na viungo washambuliaji. Anashuka chini, anachukua mali na Libasse Gueye, anachukua mali anamwekea Chama, Chama anaangalia Anicet Oura amekaa vipi. Kwa hiyo unaona kabisa ule muundo wa timu umeanza kuonekana. So kwangu nafikiri Simba sasa wameanza kuonyesha kwamba usajili wa dirisha dogo waliofanya ni usajili bora, ni usajili imara sana ambao ulikuwa una sababu nyingi sana kwamba lazima huo usajili ufanyike ili kuitengeneza Simba iliyo bora, Simba iliyo imara sana. Na wamefanikiwa, wameondoka wachezaji wengi na wachezaji waliopo wameleta uhai. Anicet Oura ni nyota ambaye ana sanaa miguuni kwake, ananyumbulika sana. Watu wanapenda kusema ni ball dance, ball dancer, ball juggler, mchezaji ambaye anaupenda kuchezea mpira lakini pia mpira unamtii na ni mbaya sana akiweka mali kwenye mguu wake wa kushoto kwenda kuuchukua ama kupokonya, inakuwa ni mtihani mzito sana. Lakini pia Ino Joseph Loemba, yeye amecheza, wanacheza na Chama Clatous, anacheza kama namba 8 pale chini, lakini just imagine namna ambavyo wanacheza na Chama pale, wanavyoenjoy zinagongewa pasi mpaka kuna muda wanapoteza nafasi ya wanapoteza magoli kwa sababu wanapata kitete eneo la mwisho, kwa sababu unaona kila mmoja yupo katika eneo la mwisho na anautaka mchezo. So kwangu mimi Simba hii kuna namna fulani wameanza kurudi taratibu taratibu, na wameanza kujiimarisha wao wenyewe, wameanza kujenga kujiamini kwa maana ile confidence, lakini pia wameanza kujua maana ya jezi ya Simba Sports Club. Leo hii kila mmoja aliyocheza ameonyesha kilicho bora. Olivier Ismail Toure leo amecheza na Rushine De Reuck, tumemwona kwenye ubora wake. Walau leo amepunguza makosa, anajaribu kumtuma Rushine De Reuck kuna muda, lakini pia hata yeye mwenyewe amekuwa akitumwa, sababu Rushine De Reuck tayari amepewa kitambaa cha captain, unafahamu hilo eh? Kitambaa cha captain kimeenda kwa Rushine De Reuck kwa sasa. Shomari Kapombe alikuwa ndani, sio kwamba hakuwa ndani, alikuwa ndani, lakini kitambaa cha nahodha amepewa Rushine De Reuck. Kwa nini? Kwa sababu ni commanding defender, lakini pia ni mchezaji ambaye mara zote amekuwa akitumika na amekuwa akionyesha ubora mkubwa sana. Ana command, lakini pia ana uwezo wa kulinda safu yake, lakini pia ana uwezo wa kuunganisha kiungo, lakini pia anazungumza na wenzake. So tayari kocha ameona hilo. Steven Barker anampatia mwamba kabisa Rushine De Reuck captain, na bila shaka itaendelea kumwongezea kitu na kumfurahisha pia, kwa sababu ni kitu ambacho kinaenda kumpa kujiamini, lakini pia kinaenda kumwambia kwamba una deni na hii klabu kubwa, una deni sasa kuongeza zaidi jitihada. Kwa hiyo Shomari Kapombe ameshavuliwa. Amevuliwa leo, alikuwepo ndani lakini amepewa Rushine De Reuck. It means kwamba tayari Rushine De Reuck sasa anaendelea kuaminika na anaanza kupewa nafasi kubwa sana kwenye kikosi cha Simba. So Simba ameshinda na anaendelea kujisogeza taratibu taratibu sasa, kwamba mlioni kati ya tamaa wachezaji waliowasajili, ameondoka Kibu Dennis, ameondoka Dese Mukwala, ameondoka Chamou Karaboue, ameondoka Joshua Budo Mutale, lakini pia Pinpin Camara ambaye yeye ametolewa kwenye mfumo, Chamou Karaboue na wengine. Kwa hiyo utaona list ya wachezaji walioondoka na wale wachezaji ambao wamesajiliwa, utofauti uko vipi? Elie Mpanzu sasa hivi anaanza kupata wake up call kwamba lazima ajiongeze, kwamba watu tayari wamekuja kumoutshine, tayari watu wamekuja kuonyesha kwa nini wapo ndani ya Simba. Watu wameanza kuonyesha kwa nini wanapaswa kuonyesha uwezo wao, determination, work rate, kupambania timu. Sasa tayari Elie Mpanzu na yeye anaanza kuingia kwenye mtikisiko wa nafsi kwamba oho, sasa nafasi yangu inachukuliwa, napaswa kufanya nini? Napaswa kupambana. I need to fight in order to retain my position, I need to fight. Sasa kufight kwake ndio kutamrudisha kwenye nafasi. Sasa ushindani wa namba utakuwa mkubwa. Na naona Simba sasa hivi wana wachezaji wengi wanaotokea benchi, wanaoanza kikosi cha kwanza, basi unaiona superb. Na leo hii nikikwambia kikosi cha Simba ameanza Hussein Abel, hajaanza Jibril Kasali. Utaona eh? Na baadhi ya wachezaji pia wamepata nafasi ya kucheza. Sasa nikwambie tu mfano Simba sasa kikosi chao ambacho wanaweza kawa wameanza nacho cha moja kwa moja cha first 11. Anaweza kaanza Jibril Kasali, Shomari Kapombe, kulia kushoto Kibabage. Mabeki wakati Olivier Ismail Toure pamoja na Rushine De Reuck. Lakini pale juu Yusuf Kagoma akazima vizuri kabisa pale na Alassane Maodo Kante, kikosi ambacho kimekamilika. Alafu winga moja akala Libasse Gueye, nyingine akala Anicet Oura. Alafu pale juu namba 10 ni Mwamba Lusaka, Morris anasubiri nje pamoja na Ino Joseph Loemba ambaye Loemba pia anatengenezwa kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Chama Clatous pale juu. Alafu namba 9 unamtia Selemani Mwalimu. Hiyo ndio Simba ijayo baadaye. Hao ndio Simba Sports Club. Kuna kitu cha ziada ambacho anakifanya leo.
Wameibuka na ushindi, bao la Selemani Mwalimu, lakini bao kali la Anise. Ah, no, bao lingine kali la Libasse Gueye ni bao ambalo linawafanya KMC waondoke na viatu, waendelea kushika pale mkia, waendelea kuburuza kwa sababu mambo yao yameharibika kweli kweli, hali yao ni tete, hali yao ni mbaya, wanapumulia mashine.